Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Oh yes, karibu katika The Mboni Show tukiwa bado tunarindima Iringa, na huu ni mpango mzima wa Asas. Familia yangu ya Asas imetuleta Iringa. Iringa kuna vitu vingi ambavyo viko tofauti kidogo. Kiukweli Iringa raha, baridi, ehe, mambo mazuri. Kwa hiyo leo bwana, kuna kitu ambacho nataka tuzungumze kidogo na kitu ambacho mtaenda wenyewe watazamaji wangu wa Mboni Show mtapata kujionea. Tuko katika kituo kinaitwa Neema Craft, ndio venue yetu ya leo. Nabadilika badilika nikiwa nje ya Dar, siko studio, kwa hiyo mnizoee, leo nitakuwa hapa, niko hapa, kwa hiyo nabadilika badilika kidogo. Kwa hiyo tuko kwenye kituo kinaitwa Neema Craft. Hiki kituo kilianzishwa kama project ya Dayosisi ya Anglican ya Ruaha, Iringa, Tanzania, kwa ajili ya kuwapa mafunzo watu wenye ulemavu. Katika sensa ya kitaifa ilionyesha kuwa 10% ya watu ambao wana ulemavu wa aina mbalimbali. Na katika sensa hiyo mkoa wa Iringa ndio mkoa unadaiwa umeathirika zaidi, yani kuna walemavu zaidi ukilinganisha na mikoa mingine. Lakini sasa naomba twende tukaongee na Mr. Bain. Yani leo mtashangaa, leo Kiingereza changu sio mzuri. Kwa hiyo tutaongea na Mr. Bain at least a little bit, atupe intro, ilikuwaje kukawa na Neema Craft, wazo lilitoka wapi na mpaka sasa hivi wanaendelea vipi na malengo yao ni yapi. Hi Bain.
Hello.
How are you?
I'm good, thank you.
Oh my God. Karibu katika The Mboni Show.
Asante sana.
Waambie basi wewe ni nani na unafanya nini Neema Craft na why Neema Craft?
Jina langu ni Benjamin Ray, nipo Neema Crafts. Mimi ni mkurugenzi pamoja na mke wangu. Tunafanya kazi pamoja na kanisa. Lakini katika Neema Crafts tunafanya kazi pamoja na watu wenye ulemavu, viziwi. Asilimia 70 ya wafanyikazi wetu ni viziwi na wengine walemavu ya viungo. Kwa hiyo hapa tunawafundisha ufundi mbalimbali kama useremala, ufumaji, ushonaji. Lakini pia tunao mgahawa na watalii wengi wanapenda sana mgahawa wetu. Wanapata kahawa nzuri au keki nzuri na wanahudumia na walemavu, hasa viziwi.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza kujifunza, unaweza kupata kahawa na kujifunza lugha ya alama ya Tanzania.
Okay. But nikiangalia hapa biashara yenu ya vitu ambavyo mnatengeneza vimekuwa ni zaidi kwa watalii na sio kwa wazawa wa Tanzania. Why?
Sio kweli, tunatengeneza vitu kwa watu wote na hasa kutoka wakati wa corona tunaona watalii wamepungua sana. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza samani na nguo na vitu vingi sana kwa ajili ya local market.
Oh.
Kwa hiyo yeah.
Kiswahili yako ni mzuri sana Beni.
Asante. Bado.
Umejifunza wapi Kiswahili?
Hapa hapa Iringa.
Oh.
Najifunza Kihehe pia.
Unajifunza Kamwene.
Kamwene. Mnogagi.
Nasemaje?
Dimnofu.
Eh?
Ndimnofu.
Limnofu.
Ndimnofu.
Ah, ndimnofu. Ah, okay. Imekuchukua muda gani kujifunza Kiswahili, Ben?
Bado. Huyu ni mwalimu wangu, anaona mara nyingi nakosea Kiswahili yangu, kwa hiyo.
No, but Kiswahili yako ni mzuri sana.
Asante, tunajitahidi. Asante.
Mr. Ben, mtu akitaka kujifunza, I mean, labda akitaka kuja hapa kwenu, labda ni mlemavu, anatakiwa kufanya nini au mnakuwa na selective people?
Ya, kwa hiyo kweli tuna watu wengi wanapenda kufanya kazi hapa. Kama ulivyosema, kuna asilimia kubwa Wenye ulemavu. Tuna waiting list, orodha ndefu ya watu wanapenda kufanya kazi hapa. Ndio maana tumeanza darasa la kuwafundisha kama mambo ya kibiashara na mara kwa mara tunawapa mtaji ya kuanza biashara wenyewe. Na pia kila mwaka tunajaribu kufanya darasa ya kufanya kushona, kuwafundisha ushonaji. Na mwaka huu kwa sababu ya samani tumeanza na wanafunzi ambao wanajifunza useremala pia.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo umesema mko wewe hapa na mke wako.
Ndio.
Okay.
Na familia wetu.
Na familia yenu.
Yes.
Na muda gani mko hapa?
Miaka 10.
Oh, miaka 10.
Yeah. Tunapenda sana Iringa.
Najua weather ya Iringa una compare na
Yeah, ni safi sana. Well, kila siku unaweza kuona jua, ndio ni tofauti na Uingereza.
Ni tofauti na Uingereza.
Kila siku tunaona kijivu tu pale pale. Lakini pia tunapenda sana wafanyakazi wetu wa Neema Crafts. Ndio maana tuko hapa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo mtaongeza wengine au hawa hawa mliokuwa nao wanatosha?
Tunapenda kuongeza. Wakati huu ni ngumu kwa sababu kama nilivyosema soko letu imepungua sana. Lakini tunajua Mungu ni mwema, tutaweza kuongeza. Tunapenda kuweka duka sehemu nyingi Tanzania na kuwaelimisha walemavu zaidi na kuwapa kazi pia.
Kwa hiyo hapa kote hivi vitu vyote ambavyo tunaviona humu ndani vimetengenezwa na hawa?
Ndio.
Ah, okay. Naona hebu ni introduce kidogo, huyu ni nani na huyu ni nani?
Okay. So this is Kenny.
Kenny.
Yes. Kwa hiyo yeye ndio ni kiziwi. Kwa hiyo kila moja hapa Neema wanao alama, jina la alama. Kwa hiyo yangu ni hii kwa sababu ya chini yangu.
Ah, okay. Kidevu hapa
Ndio. Na yeye alama yake ni hii kwa sababu hizi cheeks.
Ah, cheeks zake zikoje?
Ni kubwa kidogo.
Ni kubwa. Ah, ana big cheeks. Kwa hiyo na okay. Kila mtu ana identity yake.
Yeah.
And that's Benny.
Kenny.
Kenny, sorry, Kenny and
Yes. Ndio. Na Jema anaweza yeah, kusema mwenyewe.
Ah, Jema, tuko na Jema. Mambo Jema?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, kabla sijarudi kwako kwa nataka nimuulize Mr. Benny. Mr. Benny, waliopo hapa wote ni kabila moja, ni Wahehe tu au?
Hapana, tunao dini mbalimbali, tunao kabila mbalimbali.
Good.
Wote tuna, yeah, tuko wazi kwa wote.
Okay. Nimeona mnafanya vitu vizuri sana.
Asante.
Tutaonyesha wapenzi watazamaji wa The Mboni Show. Mnafanya vitu vizuri sana sana sana. Lakini naona kama hamfahamiki sana. Yani nyumbani watu hawajui vizuri. Unafikiri ni kwa nini?
Okay, kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwaonyesha jamii kwamba walemavu wanaweza. Okay, kwa hiyo watu wenye ulemavu hawahitaji kuomba tu. Wanaweza kutengeneza vitu vizuri sana. Ukifika unaweza kuubora yetu ni nzuri sana. Kama unafika mgahawani unaweza kupata chakula kitamu sana na kila kitu imetengenezwa na walemavu. Kwa ndio maana hii ndio ni kama neno letu kwa wote kwamba usiwafiche walemavu wenye katika familia yako, wape nafasi ya kujifunza Na kupata elimu na labda wataweza hata kupata mshahara kubwa zaidi na wewe.
Nice. Ni kweli.
Wanaweza kusaidia familia yako.
Tuseme walemavu wanaweza.
Ndio. Ndio.
Yes. Slogan yenu, slogan mpya ambayo unawapa, hashtag walemavu wanaweza.
Wanaweza.
Yes.
Amen.
Kwa hiyo Jema, hebu sema hapo, walemavu Walemavu wanaweza.
Wanaweza.
Yes, kwa sababu nimeona uko na Jema hapa. Jema, naona umechangamka kweli. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Una muda gani hapa?
Nina miaka 3.
Okay, unafanya nini wewe hapa?
Mimi ni mhasibu.
Hey, Jema, kumbe ni mhasibu.
Mambo yako vizuri. Kwa umesomea au ilikuwaje au umekuwa train na Beni?
Nimesomea lakini nimekuwa train na Ben pia. Vyote kwa pamoja.
Unajisikiaje ukiwa kama binti mwenye maumbile tofauti kidogo, lakini umepewa nafasi kubwa ya uhasibu? Ni kitu kikubwa sana, na naona Neema Craft, it's a big things, it's a huge, I mean, huge things. Wewe unajisikiaje kuwa part ya Neema Craft?
Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu nahisi kama nimependelewa. Yaani nimependelewa, sikustahili hata kuwa hapa. Kwa hiyo nina furaha kuwepo hapa na nina enjoy kufanya kazi yangu Neema Craft pamoja na bosi wangu.
Ah, okay. Unamwambia nini yule ambaye ni mlemavu hata kujishughulisha, yeye anakaa na kukata tamaa?
Kwanza nasikitika, lakini pia ninatamani ajitambue kwa sababu watu wenye ulemavu wengi wamekuwa wana fahamu wao na akili zao zimewekwa kwenye kuomba. Wakati mwingine wanaweza unamkuta mtu ana mguu mmoja lakini ana mikono miwili, anaweza akachoma mahindi akapata pesa, lakini hawezi kufanya hivyo, anategemea niombe nisijishughulishe. Kwa hiyo ombi langu kwa kila mlemavu ajifunze kupata kipato chake mwenyewe pasipo kumtegemea mtu.
Okay. Na mzazi ambaye anamficha mtoto mlemavu unamwambia nini?
Na hiyo pia inaniumiza sana kwa sababu bado tunakutana na wazazi wa namna hiyo pia. Mzazi anajisikia inferior kwamba na mtoto yuko hivi, kwa nini sikupata mtoto mzima wa kawaida? Kwa kweli ni mbaya, na nimwambie tu mzazi mwenye mtoto mwenye ulemavu, hakikisha huyo mtoto unampa mahitaji yake yote ya muhimu, kwa sababu naye ni mwanadamu kama mwingine na anahitaji kupata basic needs ambazo kama mwingine anastahili kuzipata. Apate elimu, avae, ale vizuri, aishi vizuri pasipo kufichwa. Wazazi wengi sana wamekuwa wana tatizo hilo kwamba anajisikia vibaya, kwa nini mtoto wangu hayuko kama huyu, kwa nini hayuko kama huyu, na inawapelekea kuwaficha mpaka wanakuwa watu wazima. Unakuta unamkuta mtoto ana miaka 15 yuko ndani, hana elimu yoyote, kwa sababu mzazi alijisikia vibaya kupata mtoto kama yule. Kwa hiyo nawaasa wazazi, kila mzazi ambaye unanitazama na kunisikiliza, kama una mtoto au wewe ni jirani, unajua kabisa mtoto wa fulani, kwa sababu tunafahamiana kwenye jamii, tunajua ukishika ujauzito ukijifungua lazima tutake kuona mtoto. Kwa tusipomuona mtoto tutakuuliza. Wewe ni jirani, unajua mama mwenye mtoto mwenye ulemavu, hebu tuwafichue hao watoto, wana haki kama watoto wengine.
Okay. Tupe maneno mawili matatu ya faraja kwa wenzako.
Kwa watu wenye ulemavu na wazazi wenye ulemavu. Wanaweza kuja kujifunza kwetu. Neema Craft ni sehemu ya utalii. Na changamoto kubwa ambayo watu wakipita hata nje wanaogopa kuja kuona, lakini sisi ukiingia humu ndani kuna kiwanda unaweza ukajifunza. Umeona mtu mlemavu lakini anafanya kazi. Tumeshasema kila kitu kilichopo hapa kimetengenezwa na mtu mwenye ulemavu. Na wakati mwingine hawana elimu kabisa. Kuna watu hawajasoma kabisa, hata kuandika hawawezi, ila wanaweza kutengeneza meza. Kwa hiyo waje waone walemavu wengine wanafanya nini.
Kama hii nzuri meza hii.
Ndio wametengeneza, mtu labda hawezi hata kuandika, hata Kiingereza hajui.
Inatufaa kabisa hii kwenye Mboni Show, eh? Kwenye seti yetu. Au unasemaje producer?
Kwa hiyo watu wanafanya, hawana elimu lakini wamefundishwa kazi ya mkono na ni walemavu. Kwa hiyo wakija hapa wataona walemavu wengine, watajifunza pia. Ni wazazi au walemavu wote, tunawakaribisha Neema Craft waje kujifunza kwetu.
Okay. Wazazi wako, wewe umezaliwa, kwa hiyo katika familia yako ni wewe peke yako ndo mlemavu au wote ni walemavu?
Hapana, tumechanganyikana.
Mko wangapi walemavu?
Sisi tuko 6.
Wote ni walemavu? Oh, na wote wanafanya activities zao kama kawaida.
Yeah, si unamwona Tausi?
Ah, wewe ni Tausi ni
Mimi ni dada yake na Tausi.
Ah, kumbe ni dada ndio wewe uligombea, right?
Yes.
Oh, hongera.
Asante.
What happened? Wajumbe?
Hapana, hapana, hapana.
Wakati haujafika.
Wakati haujafika au wajumbe sio
Na hapana, hapana, wajumbe ni watu kwangu. Mimi nawaheshimu sana wajumbe.
Wajumbe ni Tusikate tamaa.
Ni watu wazuri.
Unajua hata mimi niliingia kidogo viti maalum Tanga. Lakini wajumbe, mimi wajumbe.
Mimi sio wajumbe, mimi sio wajumbe.
No, I know, najua kila kitu Mungu anapanga.
Mimi wajumbe sio walaumu. Yeah, kweli.
Wakati ukifika kila kitu kinawezekana. Tunaposema wajumbe tunawatania. Wajumbe ni watu ambao watu wazuri sana. Tunawategemea jamani. Msituchoke, handeni.
Kwa kweli tutakuja tena.
Tarudi tena Tanga. Hey jamani, kweli. Kumbe mdogo wako wewe na Tausi nani mkubwa?
Mimi.
Wewe ndio mkubwa. Oh, safi sana. Kwa hiyo mama kama mama unamuonaje ushupavu wake? Hebu mzungumzie mama kidogo na umpe credit zake mama, kwa sababu kuwa na watoto ambao zaidi ya wawili walemavu sio kitu kidogo.
Of course najivunia mamangu. Yeye ni super mom.
Safi.
Ni kweli mara ya kwanza alijisikia vibaya pia. Ilifika mahali mpaka watu wakitushangaa, yeye anajisikia vibaya. Lakini sasa amezoea na anaona kawaida. Na akikutana mtu anatushangaa sema mwanangu huyu jamani.
Tena ananiletea ugali.
Usimshangae. Kabisa. Kabisa yani.
Mwanangu mwasibu.
Kwa hiyo najivunia kuwa na yeye.
Safi sana.
Ni mama mzuri, ametulea pamoja na changamoto zote.
Safi sana. Kiukweli mimi nimefarijika, nimefurahi kupita kiasi kwa kuwa na nyinyi leo hapa, na this is special thanks to my brother Fuad Asas. Asante sana kaka, kwa sababu bila yeye nisingewapata nyinyi, lakini alitu direct na alitupa kabisa maagizo, akasema hapana dada, mnaenda Iringa, naomba mwende Neema Craft kwa sababu wana vitu vizuri sana kwa ajili ya jamii. Thank you so much my family, kakaangu mkubwa Fuad Asas. Naomba niende break tukiwa na wadhamini wetu Serengeti Lager ambao ndio wanakufanya wewe ambaye uko nyumbani upate kutuangalia Mboni Show tukiwa Iringa. Tunaenda break, tukirudi tunaendelea bado na Vijari Neema Crafts. Oh yes, tumerudi toka break. Kuna raha sana Neema Craft. Nimepewa kitu changu cha kofi moja. Oh, amazing. Tumerudi toka break. Mr. Ben, do you have anything to say?
I want to say thank you so much, Mboni Show, for coming here and showing everyone the amazing work of watu wenye ulemavu hapa Iringa.
Thank you.
But pia kama unapenda kutusaidia, unaweza kuona website yetu neemahome.org. Unaweza kuona biashara yetu na our different products that we make. And next month we're hoping to open up a shop even in Dar es Salaam in Slipway. So karibu to come and see our shop there. Yeah, it would really, really help us and help the staff here at Neema Crafts. Karibuni sana.
Thank you. Thank you, Mr. Benny. Inshallah, let's hope for the best. Dar es Salaam mkija, just let me know, then we'll give a full support. At least we can do some small footages and we're going to put it on our YouTube, which is The Mboni Show.
Asante.
We can put on our Instagram. So at least I have to support Neema Crafts. You know, usually I do giving back to community, as I told you before, for the orphan.
Thank you.
So yeah, I think now the time kufanya na wengine, kwa sababu The Mboni Show giving back to the community, hatuja limit only for the watoto yatima tu, so we mix. Yeah.
Asante sana.
Tell me, kabla hujaondoka, kitu gani ambacho kwako it's amazing kimetengenezwa na one of your crew?
So one of the crew who is really, really good at making different things. So Kenny is extremely good at screen printing. He's very, very good at seeing the right color.
Oh.
Kwa hiyo anatengeneza vitu kama hivi.
Show me. No, can you grab it, please?
Yeah. So these.
Thanks.
So you can see we make our own fabric here at Neema Crafts. Tunatengeneza kitambaa mwenyewe hapa Neema Crafts. Kwa hiyo unaona amefanya screen printing nzuri sana. Kwa hiyo hii ndio inaitwa Ruaha print.
Wow.
So we're right next to the Ruaha National Park here.
Oh, wow. Okay.
Na watu wanapenda sana hii print kwa sababu unaona tembo, simba, chui na kadhalika.
Tembo, Simba. The big five.
Ndio.
Oh, thank you.
So
Well done, Kenny. Sawa, eh?
that's well done in sign language.
Yeah. Oh. Jema Nimefurahi kuwa na wewe katika The Mboni Show.
Okay.
Najua mko wengi, kwa hiyo natamani nipate kuona na wengine tuweze kuzungumza na wengine wakina Zawadi, tumuone Ali hapa na wao tuweze kuwasikia mawili matatu.
Yeah.
Kwa hiyo nawaomba mimi hapa na waaga tu. Kwa hiyo waje wakina Kenny, we have Kenny, so aje Ali na Zawadi.
Zawadi.
Thank you so much, Kenny.
Asante sana.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Again?
Asante sana.
Sana.
Oh,
Yeah.
thank you, Kenny.
Karibu.
Kwa hiyo, I wish you all the best.
Karibu.
We'll keep in touch.
Thank you.
Thank you. Asante.
Yes, naona tumebadilika kidogo. Tumebadilika kwa sababu moja muhimu. Niko na Kenny, Zawadi, Ali na dada nani? Nani tena je?
Chiku.
Na dada Chiku. Niko naye dada Chiku alitakiwa akae hapa lakini hawezi kukaa hapa kwa sababu inabidi awaelezee ambacho kinachoendelea. Kenny, unajisikiaje kuwa mmoja wa familia wa Neema Craft?
Najisikia vizuri sana.
Kitu gani ambacho unajifunza au kitu gani ambacho umejifunza Neema Craft?
Nimejifunza vitu vingi kama vile kuprint t-shirt, mambo ya kucheza mpira na vitu vingine vingi.
Kama nini? Kenny, wacheza mpira? Niambie unacheza namba gani? Hivi ni namba gani au kiungo gani?
Anasema anaweza kucheza namba zote isipokuwa namba moja.
Namba moja ndio nani? Goalkeeper.
Ni kipa.
Wewe ni goalkeeper. Niambie hapa Tanzania timu gani ya mpira unaipenda?
Simba.
Hey! Simba oye! Oh, Kenny anacheza namba zote lakini namba moja ndio hawezi kucheza. Bosi wetu Mo Dewji, Simba team. Siku mkija Iringa basi angalau mje kuonana na Bwana Kenny kwa sababu kwanza ni mshabiki namba moja wa Simba Sports Club. Kenny, naomba kujua una familia, umeoa, una watoto?
Ndio, nimeoa na nina mtoto mmoja.
Nimesikia. Kweli kweli Kenny bwana anaipenda familia yake. Yaani hiyo mpaka nimeisikia kabisa, yani anaisema kwa nguvu zote. Hongera sana Kenny.
Asante.
Nimwache Kenny kidogo nimpumzishe. Nije kwa dada Zawadi. Dada Zawadi, mambo?
Poa.
Poa. Umependeza. Alafu kama mpaka lipstick inafanana na mimi kidogo. Dada Zawadi, nimependa dread zako.
Na mimi pia nimependa nywele zako.
Umependa nywele zangu? Kata basi. Tubadilishane. Mimi nichukue dreads, wewe ukate. Tiki.
Yupo tayari.
Uko tayari. Nimefurahi kuwa na nyinyi katika The Mboni Show. Mmeniinspire sana kwa kazi ambazo mnafanya Zawadi. Kwanza Mwenyezi Mungu awaongoze sana, awasimamie kwenye kila kitu. Naomba kujua Zawadi, yeye, wewe unafanya nini hapa Neema Craft?
Mimi ni mpishi mkuu wa hotelini.
Asante. Kitu gani, yani tukisema kabisa ukija Neema Craft, yani hiki kakipika Zawadi ndio ukila akili mawazo yako yote yatakuwa ni Neema Craft.
Vyakula vyote ni vizuri, hakuna kibaya.
Vyakula vyote.
Vyote ni vizuri.
Oh.
Ukichagua chochote lazima kitakuwa kizuri.
Safi sana. Umesomea au imetokea tu?
Mimi utaalamu huu nimeupatia hapa hapa Neema Craft.
Oh, nice jamani. Hakika Neema Craft wanafanya vitu vikubwa sana. Na uongozi mzima wa Neema Craft ambao ukiongozwa na Mr. Benny pamoja na mke wake, Mwenyezi Mungu awabariki mno, kwa sababu naona mnafanya kazi nzito, mnafanya kazi kubwa, na mpaka wenyewe wafanyakazi wanawakubali.
Hii ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Zawadi, niambie kitu gani ambacho kimekukuza hapa Neema Craft?
Kimemkuza kivipi? Nafikiri hajaelewa.
Yaani kitu gani ambacho kimemfundisha zaidi, yani kabla alivyokuwa hayupo Neema Craft na alivyokuwa Neema Craft, amekuwa Zawadi yupi?
Rudi. Kitu kikubwa ambacho yeye amekifurahia hapa Neema Craft, kwanza ile kuwa timu moja na wafanyakazi wa Neema Craft. Wote, upendo wote wa Neema Craft ni kama wote tunaonekana kama ni familia moja.
Okay. Ujuzi ambao mnaupata hapa Neema Craft, mnausambazaje ili na wengine wenye ulemavu kama nyinyi waweze kuupata?
Kwanza watu wenyewe wajikubali. Mimi ni mlemavu, vile vile ninaweza. Wawe tayari kujifunza mambo mengine. Wawe tayari kukaa pamoja na jamii nyingine. Sio kujificha tu au kukaa binafsi, hofu nyingi kwamba mimi ni mlemavu, sijiamini. Hiyo sio. Kwanza ujiamini, unaweza ukafanya mambo mazuri zaidi.
Okay. Narudi tena kwako Zawadi. Hapa kuna walemavu tofauti tofauti, mnawezaje kuwasiliana?
Kwanza Benja alishatambulisha kwamba 70% hapa ni viziwi. Kwa hiyo lugha kuu ya hapa inayotumika ni lugha ya alama.
Oh.
Mpaka bosi mwenyewe tayari anafahamu namna ya kuwasiliana na viziwi.
Oh.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, walemavu wote tunatumia lugha moja, lugha ya alama.
Oh, okay. Ilikuwaje ukafika hapa kituoni?
Alifika hapa kupitia kwa rafiki. Rafiki alisema wakati huo Neema ilikuwa bado ndo inaanza, bado changa tuseme. Rafiki yangu akanishauri nenda kaangalie. Nilipokuja tu kweli nikapata ajira moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo una muda gani Zawadi hapa Neema Craft?
Miaka 14 hivi.
Hey! Hongera sana. Kumbe na wewe ndio tunaweza tukasema ndio wale waanzilishi, wameikuza Neema Craft. Hongera sana. Zawadi, mshahara wako una budget vipi?
Napanga kulingana na hali halisi. Huwezi kusema labda unanunua vitu vya gharama na nini, inategemeana na matumizi.
Umeolewa, una watoto?
Sijaolewa bado, lakini watoto wapo.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu, wawili mapacha, mmoja mmoja.
Swali la uzushi, hawa watoto wote baba yao mmoja, Zawadi?
Baba wa mtoto wa kwanza alifariki.
Oh.
Baba wa watoto hawa wawili mapacha yupo.
Oh, okay. Baba wa mtoto hawa mapacha anakusaidia?
Nanisaidia kidogo.
Okay. Lakini mimi nakupongeza kwa sababu wewe ni mwanamke wa shoka, unawalea watoto wako na unafanya kazi, unajituma, kwa hiyo keep it up.
Asante.
Okay. Haya. Wa ubavu wangu hapa, niko na wa ubavu wangu hapa. Bwana Ali. Baby. Jamani, msisikie wivu. Mume wangu anaitwa Ali Tajiri. Mume wangu anaitwa Ali. Ali anachanganyikiwa, eh? Ali, mambo?
Safi. Nikwambie, babangu anaitwa Ali, mume wangu anaitwa Ali. Kwa hiyo wewe nawe ni mpenzi wangu. We mpenzi wangu, we babangu.
Asante.
Mara ya kwanza kuja hapa kwenye kituo ilikuwaje?
Mara ya kwanza kufika kituoni hapa, nilipomaliza form 4 nilifika.
Mara ya kwanza kufika kituoni hapa nakumbuka nilipomaliza form 4
nilipeleka barua,
nilipeleka barua ya maombi,
ndio nikaanza kazi.
Ndo nikaanza kazi ya kufatua matofali hapa hapa Neema Craft.
Ah, okay. Na kazi yako kubwa Ali hapa ni nini tangu umekuja? Najua ulikuwa unafyatua matofali, lakini sasa hivi najua unafanya kitu kingine, umepata ujuzi mwingine zaidi.
Ujuzi mwingine zaidi, mambo ya hoteli,
Ujuzi mwingine zaidi, mambo ya hoteli, mambo ya mpira, ushirikiano na jamii vijijini, kuelimisha watu wenye ulemavu.
Okay. Mtu kama mimi nikija hapa Cafe, mnachukuaje oda ya chakula changu?
Kwa sababu sisi kwenye mgahawa wetu,
Sababu sisi kwenye mgahawa wetu, sisi viziwi, kuna njia nyingi za mawasiliano, lakini kwa upande wetu sisi viziwi tunatumia njia ya maandishi. Kuna vitabu tunampa mteja, alafu anapewa na menyu, anaangalia, anaagiza kupitia kuandika.
Oh, okay. Na wateja wengi wenu ni wapi? Ni foreigner au ni sisi local?
Kwa sasa mambo unafahamu.
Kwa sasa unafahamu mwenyewe mambo ya mengi, Uchumi umeshuka kwa sababu ya ugonjwa wa dunia.
Corona.
Corona imeharibu kila kitu. Sasa hivi tunajaribu kuwavuta wateja tofauti tofauti kwa sababu tunaamini Mungu anaweza kuwaleta Watanzania, Waingereza, mataifa mbalimbali.
Okay. Wateja wenu wengi wanapenda kula nini hapa Cafe?
Hapa mga inategemea.
Nasema huwa inategemea mgeni mwenyewe akishafika, akiangalia menyu atapenda kula nini.
Okay. Ali, ukiwa uko nyumbani huwa unajishughulisha na kitu gani?
Naishukuru sana kampuni imenipa nyumba.
Kwa sababu nafahamu nyumba hii nifanye.
Nafahamu hii nyumba ni ya kwangu, nifanye nini? Naweza nikalima bustani kidogo kidogo nipate chakula.
Nipate
Una familia baby? Una familia baby?
Bado, bado. Bado.
Baby anafurahi, unafurahi nikikuita baby eh, Ali? Utapigwa leo huko, shauri yako.
Nasema kweli.
Kweli una demu?
Nasema kweli atapigwa.
Ah, si atapigwa na baby wake, maana atasema oh, mbona saa zote nakuita baby baby baby.
Nasema kawaida tu.
Ali, una girlfriend?
Ah, mchumba yupo.
Mchumba yupo.
Mchumba yupo.
Anaitwa nani mchumba wako?
Anasema hii ni siri yake.
Ah, ah. Ali, kwa hiyo umpendi? Kwa sababu kama unampenda, kwa nini unamficha? Mpe salamu basi kupitia kwenye Mboni Show. Hebu ongea naye. Mwambie basi maneno matamu kwenye Mboni Show, Ali.
Anasema mambo mengine yanahitaji siri.
Mapenzi hayana siri. Ushasikia ule mwimbo penzi ni kikohozi kulificha siwezi, eh? Unamzungumziaje bosi Beni na familia yako? I mean, bosi Beni na familia yake kwenu nyinyi katika kuwajali na kuwathamini?
Kwa sababu Beni, kwanza Mungu ambariki.
Kwanza kabisa Mungu ambariki sana na familia yake yote.
Kwa sababu wakati
Kwa sababu wakati mwingi yupo, yani yupo tu kutufikiria sisi.
Oh, That's nice.
Anaacha muda wa chakula anatuangalia sisi. Familia yake inahangaika tu, muda mwingi yupo tu na sisi.
Vile vile yeye anasaidia sana timu yetu.
Vile vile yeye anajitolea sana kutusaidia katika timu yetu.
Natoa mfano,
Natoa mfano.
Nakumbuka miaka 4 iliyopita.
Nakumbuka miaka 4 iliyopita
kulikuwa na wiki ya viziwi
kulikuwa na wiki ya viziwi Morogoro.
Morogoro. Sasa tulikuwa na shida na safari
Sasa sisi tulikuwa na shida ya usafiri wa kufika huko Morogoro.
Lakini tulienda kuongea na mkurugenzi.
Lakini tulipomfuata mkurugenzi wetu ambaye ni Ben, Alisema ni sawa.
alisema ni sawa. Tulienda.
Tulienda Morogoro.
Hapo hapo akasema atatafuta watu
Na hapo hapo akasema atatafuta watu watusaidie.
Kwa sasa anatusaidia vizuri.
Kwa sasa ni kweli anatusaidia vizuri sana.
Timu yetu inaendelea.
Timu yetu ya mpira inaendelea vizuri.
Tumeweza kufika Dodoma.
Tumeweza kufika Dodoma.
Tukafika Tabora.
Tumefika Tabora.
Kutangaza neema.
Kutangaza neema yetu ya Kristo.
Mungu ambariki sana.
Mungu ambariki sana.
That's so sweet.
Lakini unafahamu yeye moyo wake.
Lakini pia tunafahamu yeye moyo wake. Mungu ni mkubwa sana.
Okay. Kiukweli wewe ambaye unaangalia Mboni Show, nadhani utakuwa kuna vitu umejifunza. Naomba tuende break nikiwa bado niko kwenye venue yangu nzuri kabisa hapa Neema Craft, nikiwa na Lembebes, Ali Kipenzi, Zawadi na Kenny pamoja na Dachiku. Naomba tuende break tukiwa na udhamini mnono kabisa Serengeti Lager. Tukirudi tunaendelea. Tumerudi toka break tukiwa tuna raha tele kwa udhamini mnono kabisa Serengeti Lager, bila kusahau familia yangu ya Asas kwa ajili ya kila kitu ambacho kinafanyika hapa Iringa. Special thanks to my bro Fuad Asas kwa ajili ya Neema Craft. Ehe. Zawadi kanambia bwana anapenda kuimba. Zawadi kanambia, Zawadi unapenda mwimbo gani?
Wimbo wa Tanzania, Tanzania.
Unapenda mwimbo wa Tanzania, Tanzania? Zawadi anaipenda Tanzania. Haya, hebu nipe kibwagizo kidogo cha Tanzania. Nia Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania,
jina lako
ni tamu sana,
nilalapo na kuota wewe,
niamkapo ni heri mama we. Thank you. Kuna kitu thank you. Kuna kitu nimegundua hapa. Kuna maneno mengine Zawadi anaweza kuzungumza lakini kwa mbali.
Mimi ninaweza kuzungumza vizuri lakini napenda sana kutumia lugha ya alama ili kuelimisha jamii.
Oh,
yeah, unapiga naye tu story vizuri.
Okay.
Vizuri tu. Huyu na huyu wanaongea tu vizuri. Hata huyu akiongea maneno mengine yanatamkika.
Kenny, vipi na wewe? Hebu ongea kidogo tusikie sauti.
Aseme nini?
Niambie na unanipenda.
Pia
Imetoka ya haraka haraka na kupenda pia. Kama una rap, eh? Ukiwa vizuri. Kenny, mwanamuziki gani unampenda?
Alikiba.
Alikiba. Nipe nyimbo ya Alikiba. Ali unapenda kucheza eh? Ali unapenda kucheza eh?
Yeah. Napenda Alikiba tu.
Napenda Alikiba. Alikiba.
Na yeye wote watatu.
Una mashabiki zako hapa na Ali wa jina wako na Kenny kutoka Neema Craft. Hebu nipe nyimbo kidogo ya Alikiba ninayoipenda. Kenny. Kenny, nyimbo ya Alikiba.
Ye baba.
Eti ye baba. Hebu nipe hiyo sign ya ye baba. Ehe.
Usimpe.
Umetisha, mmetisha sana. Watu wangu wa nguvu kutoka Neema Craft, mmetisha sana. Sasa nataka niwaache ili tukaone kazi ambazo zinafanywa na Neema Craft. Lakini kabla hatujaondoka, nataka nijibu hili swali wote nyinyi watatu, kila mtu kwa nafasi yake. Mbali na mnachojifunza hapa, mnapata elimu kuhusu magonjwa mbalimbali ikiwemo HIV pamoja na corona. Maanake tunaambiwa, unajua kuna sehemu za baridi baridi corona ndio inakuwa inashika sana, na ukija kwenye HIV nadhani ukanda huu umeathirika sana na wagonjwa wengi wa HIV.
Ndio tunapata elimu.
Okay. Na nini ambacho mnajivunia kwa elimu ambayo mnapewa ya HIV hapa?
Sema tunajivunia kwa sababu tumeweza kutambua njia ambazo ni hatari.
Okay.
Tunapata udhamini au uwezeshaji kutoka kwenye kupitia Chavita, wanapata udhamini mradi kutoka kwa shirika la Amref.
Okay.
Kwa hiyo tunajifunza mambo mengi sana.
Oh, okay. Jamani, leo imekuwa ni show nzuri kabisa ambayo ya kuvutia, ambayo ni ya kipekee. Mimi nimefurahi kuwa hapa Neema Craft Iringa kwa ajili ya mafunzo mengi nimeyapata kupitia hapa. Kuna vitu vingi sana wanavitengeneza Neema Craft. Naomba tuwe pamoja niwaonyeshe sehemu mbili tatu ambazo Neema Craft wanafanya mambo yao. It's amazing. Yani kuna sijui t-shirt, sijui kuna nini. Jamani, zawadi yangu iko wapi? Mr. Ben. Mr. Ben, kabla sijaondoka on set, Mr. Ben. Najua sisi Waingereza tena, Mr. Ben. Kwa nasubiri zawadi yangu kabla sijatoka. Zawadi anacheka. Nasubiri zawadi zangu kutoka Neema Craft ambazo nitakuja kukabidhiwa na Lem Babies. Hey! Oh, mbona hujanikumbatia? Vipi? Hug. Hata hujanichezea kidogo. Oh, thank you.
Hapo alikuwa na kipindi cha kucheza.
Wewe, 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 wewe. Nyimbo gani? Nyimbo gani hiyo? Oh.
Na hii hapa kwa mtoto wako.
Kwa mtoto wa hewe naye ndio unajishaua, unajifanya kama hujui Kiswahili.
Kwa mtoto wako.
Eti na wewe naye kwa mtoto wako. Jamani, Neema Craft kuna raha kiukweli. Thank you so much. Oh, this is for Kakami. Asante. Umeona hizi ndio product ambazo zinapatikana Neema Craft. Wanatengeneza wao wenyewe from the scratch. Hii kazi ya Baby Kane, si ndio? Ukiangalia color sijui mambo ya nini. This is for Kakami and oh, thank you. Mambo. Marhaba mzima. Hongera. Hii unatengeneza nini? Yeah. Oh. Ah. Kwa hiyo hii kila kitu ni hapa mnatengeneza wenyewe.
Tunatengeneza wenyewe, kwa hiyo hata pamba inatoka Tabora na tunachukua tunatengeneza hizi zinaitwa hanks na tunaweka rangi, and then Amy here anatengeneza hizi balls kwa ajili ya kuweka kwenye mashine.
Nani ametengeneza hizi
mashine? Kwa hiyo moja tumepata Uingereza, kutoka Uingereza, and then fundi wa hapa Iringa
wali modify. Oh. Nice. Kwa hapa anatengeneza hii.
Alafu hii itakuwa kama scarf au throw.
Unatengeneza nini hii mama?
Natengeneza carpet kubwa.
Ah, carpet ya sebleni.
Kama kuketi pale.
Hongera sana. Hebu tuone hapa, sija kubana kweli. Kwa hiyo hapo ndo unapima.
Nashona.
Ah, ndo unashona.
Eh.
Beautiful. Look at this. Kama ambavyo mmeona, baada ya kuona kazi ambazo unazifanya Neema Craft, naona mmeshangaa. Kuna kiwanda hapa Iringa. Hiki ni kiwanda kidogo. Nakumbuka marehemu Rais hayati JPM alikuwa anasema anataka viwanda vingi. Kwa hiyo mfano umeonyeshwa na Neema Craft hapa Iringa. Kazi zao kwa kweli it's amazing. Kwa hiyo kwa Watanzania jamani, mkija Iringa naomba basi mje kusupport Neema Craft. Kuna vitu vingi. Sisi tukifanya shopping hapa, basi ndo na hawa wanaweza kupata mishahara yao vizuri na wao wakawa comfortable. Isiwe tu ni watalii jamani kutoka nje ya Tanzania ndio waje kufanya shopping Neema Craft. Kitu kama hiki, mtu yoyote, wanawake tunapenda kuweka makeups. Imagine kitu kama hichi hakikukosi. Yeah, 45,000 tuna spend how much? Kwa hiyo tujitahidi kuja kufanya shopping Neema Craft. Jamani, naomba nimwite mzee wa Kijungu Mahaba. Bado tuko Iringa, Iringa tunarindima na Kijungu Mahaba. Kabla mzee wa Kijungu Mahaba hajafika, basi nipate maneno mawili matatu na wao labda wana kitu cha kusema. Karibuni.
Asante sana, asante sana kwa kufika hapa. Asante kwa kukubali kuja kushirikiana na sisi. Asante kwa kuja kutusaidia pia kutangaza Neema yetu. Tumefurahi sana, vile vile tumefarijika sana. Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kuwavuta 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 kututangazia biashara yetu. Sisi tunakuambia asante sana Neema Craft, tutaendelea na kazi kama kawaida.
Hapa kazi tu. Najua msemo wa rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan anasemaje?
Sasa hivi mama anasemaje? Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na wapenda wote, na tuko pamoja, tuombeane uzima. Nadhani tunaweza tukaja na kitu kizuri sana kwa ajili yenu Disemba. Tuombeane uzima. Sawa Baby Ali, asante. Thank you.
Karibuni sana.
Mnipe.
Amekoma. Amekoma. Yani poa poa. What up, man? What you say? Fresh.
Ya Mungu.
Haya.
Alizani poa poa kumbe.
Twenzetu.
Oh yes, jamani, nguvu za Serengeti Lager sio mchezo.
Hatari.
Mzee wa Kijungu Mahaba ananipa raha. Watu wataki kuondoka Iringa.
Hatari.
Kaka Faraji Asas umetupa tabu sisi.
Hatari.
Watu wataki kuondoka Kaka Faraji bwana.
Hatari sana.
Raha za Iringa sio mchezo.
Hatari.
Watu wanakula, wanapata Serengeti Lager, wanapata tano bora.
Hatari. Alafu Serengeti Lager, tano bora. Alafu kijungu mahaba kwa Kiingereza kinaitwa kijungu mahaba. Kijungu mahaba.
Okay. Jamani, niko na mzee wa Kijungu Mahaba. Mzee wa Kijungu Mahaba ananipa raha, ananipa raha sana mzee wa Kijungu Mahaba. Mzee wa Kijungu Mahaba, natamani yale yako niyaseme.
Mpaka unacheka sana mshikaji wangu.
Naomba.
Jamani, hiki ndio kijungu leo kimeingia hapa. Kina jambo lake. Huyu jamaa kuna vitu anataka kufunguka ambavyo si sahihi. Kijungu bwana leo kinataka kutoa elimu hasa kwa wazazi, baba na mama, wanandoa na watu wengine. Sasa jambo lililokuwepo hapa kutoka kwenye kijungu chetu.
Macho mekundu lakini mzee wa Kijungu Mahaba.
Macho mekundu ndugu yangu, we acha tu, baridi si mchezo. Sasa bwana ndugu yangu kijungu bwana. Kijungu leo kinasema kinashauri kwamba mirathi, mali za urithi hazitakiwi kuvuka, kinashauri zisitakiwi kuvuka kutoka level ya watoto kwenda kwa wajukuu kabla hazijatolewa mchanganuo au ufafanuzi. Kwa mfano, baba amekufa au wazazi wamefariki.
Wamebakia watoto wakaamua zile mali wasigawane, si jambo baya, lakini kijungu kinashauri basi watoto waliobakia kabla haijafikia level ya kwenda kwa wajukuu, basi zile mali watoto watolee mchanganuo at least kwamba okay, tuna hotel baba ametuachia, tumerithi. Mchanganuo wetu ni kwamba Sara atamiliki au anamiliki share asilimia 25, John asilimia 25 kama wako wanne. Huo ni mfano, kwa sababu changamoto nyingi zinajitokeza sasa hivi kwenye majumba ya watu huko barabarani kwamba watoto waliamua kutogawana au kutotoa mchanganuo wa urithi wao. Sasa watoto wameolewa na wameoa, wamezaa na wao wana watoto. Mmoja labda katika watoto naye amefariki au whatever, lakini sasa imefikia level ya wajukuu kumiliki mali za urithi. Changamoto hapo haziepukiki, kwa sababu katika watoto let's say wawili kuna wajukuu 10 ambao inawezekana wajukuu ni wamama tofauti tofauti. There is no way ule makubaliano waliokuwa wanakwenda nayo ya awali yakakwenda salama. Mwisho wa siku mali zinaishia kuharibika, kupotea na magomvi. Yaani athari kubwa zaidi ni kwamba watu wanafikia mpaka kuuana kwa sababu ya mali za urithi. Kwa hiyo utaratibu sahihi ni aidha mzazi kuandika usia au kama yote hayo yalishindikana, basi watoto wanaporithi mali za wazazi wao kabla hawajafikia level ya zile mali kuhamia kwa wajukuu, waandae mchanganuo. Sio lazima kugawana. Wanaweza kuandaa mchanganuo kwamba baba yetu alituachia kitu fulani na kitu fulani, utaratibu tutakaotumia kumiliki mali hizi ni huu na huu na huu. Hii itakuwa sahihi sana, na hii imetoka kwenye kijungu, ni kwa ajili ya kuhakikisha kule barabarani na majumbani magomvi yanapungua, hasa kwa wajukuu. Unakuta mjukuu mmoja akishakula vitu vyake, mwingine anakula vitu, mwingine mlevi, mwingine hivyo, changamoto. Mwisho wa siku inakuwa balaa tu, ndugu yangu. Mbona unacheka sana?
Nimekusoma mzee.
Mwingine nataka nani?
Nimekusoma mzee wa Kijungu Mahaba. Jamani, Iringa raha.
Sana.
Iringa raha. Tunarudi Iringa, turudi.
Sana. Tunarudi sana.
Hebu mwambie kaka Faraji kama unamconfess vipi Asas waturudishe tena Iringa.
Kaka Faraji, kijungu kipo Iringa. Kijungu kimevutiwa na Iringa. Kijungu kimevutiwa na baridi. Kwa kijungu kinaomba kirudi tena Iringa Na mambo ya ziada.
Na zile kuku.
Ukizingatia kijungu kimepata kuku, kimepata nini, kimepata hambash, kimepata kila kitu. Kwa kijungu kinaomba kirudi tena Iringa kwa mara nyingine. Asante sana. Asante sana.
Asante sana, huyo ndio mzee wa Kijungu Mahaba. Lakini ngoja turudi mjini Dar es Salaam.
Jana
Nitakuja kupa visa Kijungu Mahaba, nitakichukua hiko, halafu nitatoa visa vya mzee wa Kijungu Mahaba ndani ya Iringa. Asante sana mdhamini wetu Serengeti Lager. Serengeti Lager ndio mpango mzima. Serengeti Lager ndio wamefanya mambo yote. Wewe ambaye unaangalia sasa hivi Mboni Show pamoja na Kijungu Mahaba, mnapata kuona Mboni Show. Usisahau Instagram yetu The Mboni Show, MC Mtama, hashtag Kijungu Mahaba.
MC Mtama. Wakati huo Serengeti Lager
YouTube show zote sasa hivi angalia kwenye YouTube yetu ya The Mboni Show. Una maswali, una manini, basi tusisahau kulike, kusubscribe YouTube ya The Mboni Show. Kutoka Iringa, Neema Craft, naitwa Mrs. Tajiri.
Naitwa MC Mtama.
Tajijua mwenyewe. Yaani wewe sikuachi.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.